Kama ilivyo ada yetu, kila baada ya miezi mitatu kwa maana ya robo mwaka tunakuwa na vikao hivi vya kawaida vinavyozungumzia utekelezaji wa kazi zetu za halmashauri katika kipindi cha robo ya mwaka. Sasa hii ni robo ya pili, lakini kubwa zaidi kwenye hiki kipindi lililojiri ndani ya baraza letu. La kwanza ni changamoto kubwa ambayo imejitokeza kwenye shule zetu za msingi na shule za sekondari baada ya wanafunzi kuingia darasa la kwanza, lakini pia na kuingia form 1. Changamoto hii imekuwa ni kubwa na kwa kila kata kumekuwa na wanafunzi wengi zaidi kuliko hata tulivyotarajia. Sasa kwa hali kama ile, serikali kupitia Mama Samia Suluhu Hassan ilijitoa muhanga, tukapata madarasa ya busti, lakini mengine tulipata haya ya kapu la mama na mengine ya staili mbalimbali ambayo yalitufikia. Lakini kwa uitikio wa wazazi pamoja na watoto, bado kumekuwa na mafuriko ya wanafunzi kwenye vituo vyetu vya shule. Sasa madawati yaliyokuwepo yakaonekana ni pungufu, hata maoteo baada ya kufanya na kuandaa madawati bado yakaonekana yako chini. Tulichofanya sisi kama manispaa mojawapo ya mkoa wa Dar es Salaam, tuko hapa mjini, hatuwezi kuruhusu hali kama hiyo hapa mjini wanafunzi wakae chini. Kwa hiyo tumelichukulia hili jambo kwa dharura yake na namna ya kulikabili, huku tukimuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yeye kutuletea madarasa. Sasa kazi ya madawati, vyoo pamoja na madarasa mengine yanayopungua ni kazi ambayo halmashauri imejitoa mhanga kwa ajili ya kuhakikisha changamoto hiyo aidha tunaimaliza, na kama kuimaliza basi angalau tuipunguze kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo azimio hili limepitishwa na madiwani kwa nguvu zote na kusema tunakaa chini kuangalia mahala ambapo tunaweza tukabana matumizi yetu ya kawaida, lakini tuelekee kwenye kunusuru wanafunzi wetu wakae vizuri, wasome vizuri, kwa sababu uwezo huo pia wa kulikabili hilo upo. Hilo ndio azimio kubwa ambalo kwa upande wa madiwani kwa hii robo ya pili limefanyiwa maamuzi na maazimio, na kilichobaki sasa ni utekelezaji. Na tumejipa muda wa mpaka mwezi wa pili mwishoni kuelekea mwezi wa tatu, kabla ya hii robo ya tatu kuisha, basi at least tunayoweza kuyatekeleza tu tumeyafanya. Hilo ndio azimio ambalo kwa madiwani tumelifanya, lakini yako mengine ambayo tumeyapitia ikiwemo na changamoto hii ya hali ya mvua. Maeneo mengi yameathirika, lakini hata barabara, miundombinu nayo imeathirika. Kwa leo kwenye baraza tulikuwa na watu wa taasisi zote hizo, tulikuwa na watu wa TARURA, tulikuwa na watu wa DAWASA na pia watu wa TANESCO. Kwa hiyo tumezungumzia namna madhara yalivyotokea na bado tunaendelea kuyafanyia uchambuzi madhara haya yaliyotokana na hali ya hewa, mvua kubwa, lakini pia kuharibu miundombinu ikiwepo na miundombinu ya maji DAWASA. Na tumeazimia pia tutakaa kikao cha pamoja, watu wa TARURA, watu wa DAWASA pamoja na sisi madiwani na mkurugenzi na timu yake, ili baada ya uchambuzi na kuyapitia maeneo yaliyoathirika basi tuyafanye maamuzi ambayo yanaweza kusaidia kupunguza hiyo changamoto.
Kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wazazi kwa mwitikio mkubwa sana wa kuweza kuleta watoto shuleni. Tunapata taarifa kutoka kwenye shule kwamba wanafunzi wameendelea kuripoti kwa kiasi kikubwa sana, jambo ambalo ni zuri, na tunashukuru kwamba wanaitikia wito wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanakwenda shuleni na kwamba elimu sasa hivi inatolewa bure bila malipo. Kwa hiyo jambo hili limekuwa na matokeo makubwa sana. Pamoja sasa na matokeo makubwa ambayo tumeyapata katika eneo hili, lakini pia tumeendelea kupata changamoto za hapa na pale, hasa kwenye swala zima la madawati na viti katika shule za sekondari. Jambo hili Limekuwa ni changamoto kwa sababu ya ile wingi wa wanafunzi ambao wameripoti katika shule zetu, lakini sisi tukaona kwamba tuchukue mkakati wa makusudi kuhakikisha kwamba tunarekebisha swala hili na kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaokwenda shuleni wanapata mazingira mazuri na wanasoma katika hali nzuri kama ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa ameelekeza. Kwa hiyo sisi kama Manispaa ya Kigamboni, ili kukabiliana na jambo hili, tumekuja na mpango wa dharura. Na katika mpango huu wa dharura, kwanza tumeshatoa milioni 200 kuhakikisha kwamba kazi inaanza na kuhakikisha kwamba kila eneo ambalo lina upungufu wa madawati wanapata madawati. Lakini baada ya kuona kwamba ni jambo linahitaji kasi kubwa ya haraka, tumeamua pia kuchukua mifumo mbalimbali. Kwa kwanza, tumeamua kuwa na workshop maalum ya kutengeneza madawati katika eneo hili la ofisi yetu ya manispaa, ambapo inakuwa chini ya usimamizi wa sisi wa moja kwa moja, kwa maana mhandisi pamoja na wataalamu wengine wanakuwa na uwezo wa kufuatilia kwa karibu ili kuongeza ile kasi ya utengenezaji wa madawati. Lakini pia tumeamua kuchagua kituo kingine cha shule ya sekondari ya Aboud Jumbe ambako tunako tumepeleka shilingi milioni 85 kuhakikisha kwamba kinakuwa ni kituo kingine ambacho kitakuwa kinatengeneza madawati kwa ajili ya kuwapeleka katika shule mbalimbali. Lakini pia tumekuja na mkakati mwingine kuhakikisha kwamba tunafanya hesabu ya kila shule kuona upungufu uko kwa kiasi gani. Lakini pia baada ya kupata upungufu huo tunakwenda kupeleka fedha kwenye shule ili na shule na zenyewe zichangie katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza madawati pale pale shuleni ili kuongeza pia kasi, lakini kupanua wigo mpana wa utengenezaji wa madawati kuliko kutegemea kuwa na vituo hivi ambavyo nimevizungumza, kwa maana ya kwamba kile ambacho tunacho hapa manispaa, lakini kile ambacho kitakuwa kwenye shule ya sekondari Aboud Jumbe na pia maeneo mengine ambayo tumekuwa tukipata wazabuni mbalimbali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba tutaharakisha kuweza kutatua tatizo na changamoto hii kwa haraka zaidi ili kusudi tuweze kutatua tatizo ambalo linajitokeza ikiwa ni changamoto chanya kutokana na mwitikio mkubwa wa watoto kwenda shule, kwa maana ya wazazi pia kutekeleza wajibu wao wa kuhakikisha kwamba watoto wanakwenda shule. Lakini nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa watumishi wenzangu, kwa maana ya wakuu wa shule na walimu wakuu, kwa sababu pia katika maeneo yetu kumekuwa na madawati na viti na meza pia ambavyo vimekuwa vinahitaji kutunzwa kwanza, lakini pia kufanyiwa ukarabati ili kusudi viongeze idadi pia kubwa ya viti na meza, lakini na madawati ili kuweza kukabiliana pia na upungufu au changamoto ambayo tunayo. Kwa hiyo niwaombe sana na niwasihi kwamba kila mmoja katika eneo lake ahakikishe kwamba anatumia zile fedha za uendeshaji kwa maana ya capitation kuweza kukarabati madawati au viti na meza ambavyo pia vinahitaji tu matengenezo madogo ili kuhakikisha kwamba pia tunaongeza idadi kama sehemu pia ya mkakati wa kukabiliana na changamoto hiyo. Lakini pia tunao wadau mbalimbali wa maendeleo, kwa mfano wenzetu wa benki kama CRDB, NMB wamekuwa pia wakituchangia katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunapata madawati kwa maana ya viti na meza katika shule. Kwa hiyo na wao pia kama sehemu ya watu muhimu sana katika shughuli za maendeleo, na wao tumeweka kama sehemu ya kusaidia kwenye mkakati ambao tunao, tumeshawasiliana nao na wengi pia wameonyesha nia ya kuweza kusaidiana na sisi. Kwa hiyo kwa ujumla mikakati hiyo tunahakika kabisa itakwenda kutatua changamoto hii kwa wakati na kwa kasi kubwa kama ambavyo tumeizungumza pia katika mkutano wetu wa baraza la madiwani ambao umefanyika leo. Asante sana.